Pata shida. Mwaka jana kuna baadhi ya wakulima wakubwa tani 6, tani 3 walikataa kuuza kwenye eneo ambalo wanaishi na mashamba yapo, yaani na maana kwenye kata ya Mwena, kukimbia shilingi 20 akaenda akauza kata ya Chikundi. Mwaka huu naenda kupewa pembejeo kwa mujibu wa uzalishaji, yani kwa takwimu za uzalishaji. Sasa yule aliyeenda kuuza kata ya Chikundi akija leo kwangu kuchukua pembejeo, mimi sitampa, kwa sababu takwimu zake hazisomi kwenye kata yangu, zinasoma kwenye kata ya Chikundi. Kwa hiyo malalamiko hayo, jiandae Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya pembejeo. Mimi sitawadhulumu watu maskini wenye kilo 40 40 nikawapa salfa ambayo haitaweza kwenda kuwafaa na waliuza kwenye eneo lao husika. Wale mabepari wakakimbia kwenda kuuza kwenye kata nyingine, kukimbia shilingi 20, pembejeo waje kuchukua kwangu, ili mwakani hawatakimbia kuuza kata nyingine, watakuja kuendelea kuuza kwenye kata yangu. Pembejeo watagawa kulingana na uzalishaji, sio kulingana na idadi ya mikorosho, kwa sababu statistics za uzalishaji wa mikorosho wenyewe unatofautiana kati ya mkorosho mkubwa na mkorosho mdogo. Hata matumizi ya dawa walishindwa kutoa walishindwa kutoa dawa kwa idadi ya mikorosho, kwa sababu kuna mwingine ana mikorosho, dawa anayotumia mkorosho mdogo na mkubwa ni vitu viwili tofauti. Wakaamua kutumia njia ya uzalishaji. Maana hata mimi leo mwenye mikorosho ya miaka 40 na mtu ambaye ana mikorosho ya miaka 5, dawa watakazotumia watu wao hata kama wana idadi ya mikorosho sawa, ni dawa idadi tofauti. Yule mwenye mikorosho mikubwa atatumia dawa nyingi, huyu mwenye mikorosho midogo atatumia dawa kidogo. Kwa hiyo kigezo walichotumia ni uzalishaji. Shauri wangu sasa, hawa hawa waende wakachukue takwimu za miaka 3, sio takwimu ya mwaka mmoja, miaka 3 nyuma. Hiyo ndio utapata majibu sahihi kuliko kuchukua ya mkorosho. Mkorosho huwezi kupata majibu sahihi.
Hiki kinachoenda kutokea kinaenda kutuletea mzozo, kwa sababu huyo mtu wa Mwena amekimbia kuuza korosho Mwena kwa sababu kuna makato ya shilingi 20 kwa ajili ya maendeleo ya kata yake, akaenda Chikundi ambako walikuwa hawajapitishiwa mfumo huo. Swala hili tunalolifanya sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa ajili ya maendeleo yetu ya wananchi wetu kwenye maeneo yetu. Na maendeleo yote yana maumivu yake. Maumivu ni pamoja na sisi kujianzishia shughuli zetu za kimaendeleo. Wenzetu wa wilaya ya Nachingwea, swala la makato ya mifuko ya maendeleo ya kata ilishapitishwa tena, DC alisimamia, likawa ni swala la kihalmashauri. Kwa hiyo kila kata kuna yale makato. Maana yake hakuna mzozo kata ndani ya halmashauri yote. Na sisi tunaomba habari mwaka huu kata zetu zenye mazao ya korosho zote, wewe tuidhinishie tu kwamba sasa kuna makato mfuko wa maendeleo, na dhamira yetu ni kuunga mkono shughuli za maendeleo na kuiunga serikali kuu kwa shughuli zao kwa fedha wanazotuletea kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tukienda kwa mfumo huo, maana yake mzozo huu ambao unatokea mwaka huu hautatokea tena.
Sasa vigezo vimetumika, kigezo kikuu kikiwa hicho cha kumtambua mkulima ambaye atapata kiasi gani cha pembejeo kwa kupitia kiasi alichouza. Imeibuka hoja hapa kwamba baadhi ya wakulima hawakutekeleza matakwa ya kata husika. Kwa mfano Mwena, kwamba kuna baadhi ya wakulima walienda kuuza nje ya pale ili wakwepe ushuru wa maendeleo ya kata. Kwa mimi niliseme tu kwamba kwa kuwa sasa mnaenda kukaa vikao vya kamati ya kata, haya mnayo nafasi ya kuyajadili vizuri, kuona namna ambavyo mnaweza kuwaainisha watu, na hayo ambayo yatakuwa makubaliano yakatekelezeke. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wakulima wote wa zao la korosho wanapata pembejeo hizi za ruzuku, lakini kwa namna ambavyo sisi wenyewe tunajiridhisha. Ukampa pembejeo nyingi, ameuzia kwako, lakini kumbe huyu ni nani? Kangomba, hana shamba, hana mche hata mmoja. Lakini wakati huo aliye na miti mingi hapo kijijini ameenda kuuzia kwingine, kwa hiyo asipewe chochote. Naomba hilo angalizo pia mkazingatie kwamba busara pia anaweza kuwa alikuja Kangomba kauza, sasa mkimpa manaka anaenda kuzalisha kwingine na hana shamba, pengine anaenda kuuza. Tujitahidi sana kufuatilia vipengele mbalimbali kwa mapana na marefu mpaka tunafika kwenye mwafaka ambao utatufanya sisi sasa kilimo chetu kiwe na tija zaidi.
Ni kweli mwaka huu tumefuata mwongozo ambao tumepewa umezingatia sana uwingi au kiasi cha korosho mtu alichozalisha mwaka jana. Hawajaenda miaka miwili mitatu. Na mimi naungana na baadhi ya maoni ya wajumbe kwamba huenda wengine hawakuzalisha kulingana na eneo shamba lake lilipo, kwa sababu upepo wakati fulani unaweza ukapita sehemu nyingine wakazalisha sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo pia tusije tukawa tunawaendeleza wale wale wachache, wengi wanabaki. Kwa busara hizo na namna mtakavyofanya, mimi na shauri yote yakafanyike kwenye kata, mkadadafue zaidi namna gani hasa itakuwa nzuri zaidi na haitaleta malalamiko kwa wakulima. Wa shilingi 20 kwa kila kilo. Ni kweli tumekuwa tunapokea na tunapitisha maombi kutoka kwenye kata yanakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ndipo tunamwagiza mkurugenzi atekeleze. Na hapa mmeona kwamba ikiwezekana iwe kama bylaw yetu sisi wote kwa halmashauri ya Masasi DC. Kwa mimi niwaombe, hii mnapitisha nini? Kwa sababu sheria hizi ndogo ndogo zinatungwa na ninyi wenyewe, baadaye zinapelekwa kwa mhusika wa local government, anapeleka Dodoma, zinabarikiwa. Kwa hili ni maamuzi yetu wenyewe. Kama tunakubaliana tunachangia labda elimu, tulikuwa na ile MEF tulitengeneza wenyewe, tunataka kiasi hiki kipelekwe huku kwenye elimu, na hapa tukisema tunataka kiasi ni sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba mjengee hoja itungwe kama bylaw ya halmashauri, baadaye kila kata kuandika barua kuleta maombi.